Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amesema kuwa lengo la wizara ni kuhakikisha shehia zote kisiwani Pemba zinanufaika na huduma ya maji safi na salama ya ZAWA. Ameyasema hayo katika shehia ya Kangani mara baada ya kushuhudia upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kutoka ZAWA, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea maeneo mbalimbali kisiwani humo. Aidha, amewataka wananchi wa shehia ya Kangani kulipia ada ya huduma ya maji ili kuwasaidia na wengine ambao hawanufaiki na huduma hiyo.
Na miongoni mwa jitihada hizo tuliichukua kwa upande wa shehia hii ya Kangani na Kukuu kwenye kisima hichi ambapo kipo kwa muda mrefu, lakini wataalamu watuambia walikuwa wamekiweka kwa ajili ya reserve hawakitumii. Kutokana na changamoto iliyokuwapo ililazimika sasa kisima kitumike. Na ni kwa muda mrefu nilikuja kabla Ramadhani na nikawaahidi basi ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jitihada kubwa za wenzetu wa wataalamu wetu wa maji tutahakikisha vijiji vyetu vyote kwenye shehia zetu hizi wawa ni wanufaika wa maji safi na salama. Na hizi niwaambie ni ndio jitihada za serikali yetu. Leo kwa mujibu wa maelezo maji yapo tayari yatoka, na mie mwenyewe ni shahidi nimeona pale yatoka. Maji hayo yatafika kwenye maeneo yetu yote. Tutakuwa na sie ni wanufaika wa hayo maji. Hata kama kwa hatua za awali tutakuwa tuingia kwenye mgao, pengine ndani ya wiki wapata siku 4-3 mgao, yatakuwa kwa mtindo kama huu wa mgao. Tuchangieni jamani maji.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Mkoani Miza Hassan Faki amesema kuwa kufikiwa kwa huduma ya maji kutawaongezea imani wananchi kwa viongozi wao.
Mheshimiwa, nikwambie wananchi wa shehia ya Kangani leo hii wana furaha kubwa sana, kwa sababu changamoto ya maji ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Kisima hiki kimejengwa miaka mingi, maji yameshapatiwa ufumbuzi na mafundi wetu wazawa tayari wameshaondoka katika eneo kiacha shughuli zao.
Naye afisa wa maji wilaya ya Mkoani Muhammad Mnyaa Mbarawa amesema kuwa wizara imechukua jitihada kubwa za kuondoa tatizo la maji katika shehia hiyo.
Kuanzia leo tumeanza hichi kisima chetu kipya. Tuna matumaini makubwa tatizo la maji shehia mbili za Kangani na Kukuu kama sikuondoka kabisa, basi litapungua asilimia karibu 98.
Akitoa shukrani, sheha wa shehia ya Kangani Afadhali Juma Afadhali amesema wataendelea kuilinda miundombinu ya maji katika kuhakikisha inadumu kwa muda mrefu ili wananchi kunufaika na huduma hiyo.
Twaleta shukrani kwako wewe pamoja na watendaji wote wa ZAWA wa Kangani, na tukiahidi kwamba tutayalinda miundombinu ya maji, na maji kama yapatikana kulipa kwake si tatizo tena. Sasa twashukuru kwa hili lililojitokeza.
Aidha, katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri pia alifanikiwa kutembelea na kukagua shehia ambazo zina ukosefu wa huduma ya maji safi na salama kutoka ZAWA, ikiwa ni katika shehia ya Ole, kijiji cha Makaani na shehia ya Tibirinzi, ambapo alichukua changamoto hizo na kuahidi kuzifanyia kazi. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.